Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali LAAC tulikutana na Wizara ya Tamisemi. Kama mnavyofahamu, kamati hii kimsingi tunafanyia kazi taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mitaa. Sawa, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini kwa hesabu ambazo zinahusiana na serikali za mitaa ama local government. Na mnafahamu kwamba kwa taratibu zetu ni kwamba tunajadili taarifa ambayo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliwasilisha mbele ya bunge kupitia kwa spika baada ya utaratibu wa kuwasilisha kwa rais mwezi Machi mwaka jana. Baada ya kuwasilisha kwa spika, taratibu za ndani ya serikali zikafanyika kwa mantiki ya kutoa majibu ya ziada, lakini baada ya hapo bunge kupitia kamati hii ikafanya kazi yake. Sasa baada ya bunge kufanya uchambuzi na kukutana na taasisi mbalimbali na halmashauri mbalimbali ambazo zimetajwa kwenye ripoti husika, tuliwasilisha taarifa mwezi Novemba mwaka jana, ilisoma bungeni. Kwa hiyo ni nyaraka ambayo iko kwa umma na kwa watu wanaofuatilia watakuwa walijua nini ambacho bunge liliazimia. Na kwa ajili ya kumbukumbu zenu vile vile tutawapatia yale maazimio 12 ambayo bunge lilielekeza serikali kufanya. Sasa leo ilikuwa ni kupewa majibu sasa kutoka Tamisemi kwamba kile ambacho bunge kilielekeza nini ambacho kimefanyika. Sasa maazimio yako 12, lakini kwa sababu tutawapa sitayasoma yote, naweza nikawapa tu mifano michache. La kwanza lilikuwa ni usimamizi wa mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hii ni hoja muhimu sana kwa sababu kwanza ni eneo ambalo fedha nyingi sana zinapelekwa. Tuna halmashauri zaidi ya 185 kama halmashauri 185, na kisheria kila halmashauri inatakiwa itenge 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kupeleka kwa makundi haya: wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, lengo likiwa ni kuwawezesha wao kufanya shughuli za uchumi ambazo zitawawezesha kuendesha maisha yao na familia zao kila siku. Sasa changamoto kubwa sana ambayo imekuwepo kwa miaka mingi ni fedha zinatolewa in billions. Nasema in billions kwa sababu unakuta kwa mwaka mmoja halmashauri zinaweza zikatoa to the tune ya kwa mantiki kiujumla wake si pungufu ya bilioni 55 mpaka bilioni 67 kwa mwaka mmoja tu wa fedha. Sasa kama mwaka mmoja wa fedha zinatoka bilioni 67, tukijiuliza miaka 10 zitatoka shilingi ngapi? Maana tunazungumza bilioni 67 mara 10. Sasa ni pesa nyingi. Sasa changamoto kubwa ambayo imekuwepo na sisi tumeiona kama kamati yetu ni fedha zinatolewa lakini hakuna marejesho. Sasa mahususi kwenye ripoti hii ya mwaka niliyoisema, Halmashauri 155 zilishindwa kukusanya bilioni 47 mwaka huu mmoja, kwamba zimetoa mikopo, mikopo haijarudi. Sasa hii ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, kwa hiyo hoja ya kwanza ambayo ina hoja ndogo 4 ilikuwa inahusu mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini kuna changamoto nyingine ya upatikanaji wa ruzuku kwenye serikali zetu za mitaa, mamlaka ya serikali za mitaa. Ni muhimu vile vile mkaelewa halmashauri zetu zinategemea vyanzo vikuu viwili: ruzuku kutoka serikali kuu na mapato ya ndani. Na kimsingi roho ya uendeshaji wa halmashauri tunaweza tukasema ni ruzuku kutoka serikali kuu, kwa sababu leo serikali kuu isipopeleka halmashauri hela zina collapse, kwa sababu haziwezi kujiendesha kabisa kwa mapato yake ya ndani. Sasa kamati iliona kwamba kwenye hili eneo kuna halmashauri zimependelewa, yaani zimepata nyingi kuliko ilivyo stahili, tena kwa wengine kwa zaidi ya 50%. Kuna halmashauri nyingine zimepata pungufu yalivyo stahili, lakini kuna halmashauri tatu tu ambazo zenyewe zimepata kama ilivyo stahili. Sasa tunapopitisha bajeti, kuna sheria ambayo tunaipitisha inaitwa Appropriation Act. Inakuwa bill, then tukishapitisha inakuwa sheria. Yaani sheria ya matumizi. Tunatoa kibali kwa serikali kutumia kwa kadiri tulivyogawa. Sio kama tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kwa kama tumekupa shilingi 100, expectation ni kwamba utumie shilingi 100. Kama umetumia shilingi 150, kuna taratibu za kisheria ambazo lazima utueleze kwa nini umetumia shilingi 150. Kama huyu atakiwa apewe shilingi 100, umechukua shilingi 20 yake ukampelekea kwa huyu akawa na 120 badala ya 100, lazima utueleze. Sasa hii hoja na yenyewe haikujibiwa, na ambayo katika mwaka huu wa fedha ambayo ilihusika katika kubadilishwa ni bilioni 47. Hatukupewa majibu, tukapewa majibu tofauti. Hiyo ni hoja ya pili. Lakini hoja ya tatu ni tija katika uwekezaji wa mitaji ya umma. Na nyie mmekuwa ni mashuhuda kwamba sasa hivi kuna miradi mingi inafanyika kwenye halmashauri, lengo likiwa ni kuchochea halmashauri ziweze kuongeza mapato ya ndani. Lakini kumekuwa hakuna mwongozo mahususi wa halmashauri husika kuweza kufanya uwekezaji wenye tija. Kwa matokeo yake ni kwamba mabilioni ya shilingi yanatumika kuwekeza kwenye kitu ambacho mwisho wa siku wanasema ni hizi project ambazo wanaita white elephant. Wanaita white elephant.
White
Wala tuhitaji kwenda mbele hapo, kuna soko hapo, inaitwa soko la Ndugai.
Ndugai.
Ni mfano tu wa white elephant. Sasa ukizunguka Tanzania nzima kuna ma white elephant kibao, lakini kuna billions billions of taxpayers money zimetumika pale. Sasa sisi baada ya kuona hivyo tukasema sasa tuweze kurudia yale makosa, tuletee utaratibu ambao halmashauri wameweza kupewa maelekezo kwa kushirikiana ili kujua fursa gani za kiuchumi ziko kule, ili pesa ikiwekezwa iweze kuwekezwa na kuweza kulipa na kuongeza mapato. Na lenyewe hakuna majibu. Sasa kuna hoja 12 kama nimesema sitazitaja zote, hizi ni tatu. Kuna hoja changamoto nyingine tena ya stahili ya watumishi kwa mujibu wa sheria, na yenyewe ni changamoto kubwa. Watumishi huko wanadai posho zao na mishahara na vitu kama hivyo. Sasa leo kwa sababu hatujajibiwa hizi hoja kwa ukamilifu, tumeirudisha serikali, tumeipa wiki 3 ili walete majibu yenye tija ambayo yatatuwezesha sisi sasa kupendekeza hatua kali zaidi kwenye bunge kuchukuliwa Ili yeyote aliyepewa dhamana huko chini, naomba tuelewe vizuri kabisa, yeyote aliyepewa dhamana huko chini, kuanzia wakurugenzi na wasaidizi wao, waziri wenye dhamana ambao ya kusimamia hizi serikali za mitaa, sisi tutafanya kazi yetu kwa ufanisi, na kama walikuwa wamezoea ile kitu wanasema business as usual, hii kamati ina matarajio makubwa ya kufanya mabadiliko makubwa, ili majibu yakija yawe majibu yenye uhalisia na yenye tija. Tumepewa dhamana, niwahakikishie tu kwamba hii dhamana tutaitekeleza kwa uadilifu, nasisitiza kwa uadilifu na umakini mkubwa sana. Asanteni sana. Kuna mtu ana swali?